Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wakatabna lahu fil alwahi, tumemwandikia Musa katika mbao. Wakatabna lahu fil alwahi, na tulimwandikia Musa katika mbao. Yani katabna lahu, tulimwandikia Musa kulla shay'in kana banu Israila muhtajina ilayhi, tulimwandikia Musa kwenye mbao kila kitu ambacho wana wa Israeli walikuwa wanakihitaji kwenye maisha yao ya kijamii. Fi dinihim, kwenye dini yao, min almawaidhi wa tafsili alahkami, tuliwaandikia mawaidha, aya zenye mawaidha kwao, na tukawaandikia mambo ya kuwafafanulia hukumu za kisheria. Mubayinatin lilhalali walharami, aya zilizokuwa zinawabainishia kwao halali ni ipi na haramu ni ipi. Kullu dhalika fi alwahi Taurat, miongozo yote hiyo tuliwaandikia kwenye hizo mbao za kitabu cha Taurati, kiliandikwa kwenye mbao kwanza. Tuliowaandikia mawaidhatan wa tafsilan likulli shay, kwao yalikuwa ni mawaidha na ni ufafanuzi au mchanganuo wa kila kitu wanachokihitajia kwenye maisha yao ya kila siku ya kijamii. Liyataidhu biha, ili wawaidhike kwa mawaidha ya aya hizo. Wayazdajiru, na wakatazike kwa yale ambayo hayawafai. Wa tafsilan likulli takalifi ash-shar'iyya, pia tuliwaandikia maandiko ambayo yalikuwa yanawafafanulia vizuri yale majukumu yao yote ya kisheria. Takalifu ni yale waliokalifishwa kuyatendea kazi. Hichi fanyeni, hichi msifanye, hichi kimeruhusiwa na hichi hakikuruhusiwa, hichi ni halali kwenu, hichi ni haramu. Kilikuwa ni kitabu chenye muongozo, ni aya zenye muongozo kwa ujumla. Hakuna jamii ambayo inaenda bila ya muongozo, na ndio maana wakaletewa kiongozi akapewa na huo muongozo. Kwa hiyo kiongozi akaambiwa, fakhudha biquwa, ewe Musa, chukua muongozo huu kwa nguvu zako zote, uutendee kazi kadiri inavyowezekana. Khudhi taurata bijiddin wajtihadi, chukua kitabu cha Taurati hiki kwa juhudi yote na jitihadi. Shani ulil azmi, kitu alichopewa Musa ndicho kitu walichopewa wale mitume wanaoitwa ulul azmi. Anahitaji katika uongozi wake sharia. Kwa hiyo katika kitabu chake kuna sharia. Anahitaji katika uongozi wake kujua halali na haramu, na watakaovunja mipaka wafanyiwe hatua, wachukuliwe hatua gani. Kila ambacho alikuwa anahitaji katika uongozi wake kapewa kwenye aya hizo.
Alafu akaambiwa yeye mwenyewe awe ni wa mbele kufanyia kazi mwongozo huo bijiddin wajtihadi, lakini pia ahamasishe watu wake kuuthamini ule mwongozo na kuishi katika kuutendea kazi. Waamur qaumaka, uwaamrishe Musa na watu wako, yaakhudhu biahsaniha, wauchukue mwongozo huu kwa kuutendea kazi vizuri iwezekanavyo. Waamur bani Israila, waamrishe wana wa Israili, bilhathi ala ikhtiyari al-afdal, waamrishe wana wa Israili wawe na bidii katika kuyachagua yale yaliyokuwa bora, matukufu, muhimu. Kal akhdhi bil azaimi duna rukhas, waliambiwa wayachukue yale ambayo ndiyo malengo makuu, maazimio makuu, kinyume na yale ambayo hii ni ruhusa. Yani wayaweke mambo katika nafasi zake, wajue vipaumbele. Hili lina umuhimu wa kwanza, walipe umuhimu wake. Hili lina umuhimu wa pili, waliweke kwenye nafasi yake. Watu wakiwa watiifu, basi mambo yao ndio yananyoka, kama vile sisi tulivyoambiwa kwenye aya zilizopita, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu. Lau kama watu kwenye miji yao wanapoletewa mwongozo wanauamini na wakamcha Mungu, tungewafungulia baraka zote kutoka mbinguni, wangeishi vizuri hapa duniani kabla ya kwenda peponi. Lakini hawataki hivyo, wanakadhibisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, kwa hiyo tunawaadhibu kwa sababu ya makosa wanayoyachuma wenyewe. Kwa hiyo wana wa Israeli walihimizwa mwongozo tumekupeni, utumieni vizuri. Kahimizwa kiongozi wao, mtume wao, na wakahimizwa na wao wathamini mwongozo huu na wautumie, waishi kwa kuufanyia kazi. Falafu afdalu min alqisas. Kwa mfano, unapodhulumiwa, sheria inakupa haki ya kulipiza kisasi, lakini mwongozo unawaambia kusamehe unapodhulumiwa ni bora zaidi kuliko kulipiza kisasi. Yaani ukisamehe, kulichukulia hatua jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako, inakuwa ni bora zaidi kwako kwa muktadha wa akhera yako kuliko kusema nilipize kisasi. Kakupiga, kesi ikithibiti mahakamani, unaruhusiwa kutaka kisasi na yeye apigwe. Lakini ukasema kanipiga makusudi, si kama hajui, kanidhulumu, mimi nimesamehe kwa sababu nachukulia udhaifu wake wa kibinadamu, ujinga wake kwenye kutokuelewa nini kitamkuta baadaye, basi mimi nimemsamehe. Kama umemsamehe kwa dhati ya nafsi yako kwa kutaka radhi ya Allah, kitendo chako cha kusamehe unakuta mbele ya Allah malipo makubwa zaidi kuliko ukisema na yeye apigwe. Yeye ndo atakuwa kashapigwa na kesi imeisha. Lakini unakokwenda kuna vitu unahitaji huwezi kuvipata kwa sababu huyu jamaa ushamalizana naye hapo. Kwa hiyo akaambiwa katika kuvipa vitu umuhimu wake, kuna mambo unaruhusika ufanye hivi, lakini usipofanya hivi ukafanya hivi, hivi inakuwa afadhali kuliko hivi. Ndio miongozo ambayo walipewa, wakafafanuliwa kila kitu. Mfano ndio hiyo ikatolewa hiyo tafsila likulli shay, wamefafanuliwa kila kitu. Una haki ya kulipiza kisasi, lakini ukiweza kusamehe ukasubiri Allah aje akulipie au akuhukumie kesi hii, fadhila yake inakuwa kubwa zaidi kuliko kuharakisha ulipwe mapema. Hayo ndo maana ya tafsila likulli shay katika masala ya takalifu za kisheria. Waamur qaumaka yakhudhu biahsaniha, waamrishe Musa watu wako wayachukue mafunzo ya kitabu hichi kwa namna bora zaidi. Waamur bani Israila, waamrishe wana wa Israil, bilhathi ala ikhtiyari al-afdal, Wawe na bidii, wawe makini sana katika kuchagua kilicho bora zaidi. Hichi bora, lakini hichi bora zaidi. Kwa hiyo wewe uwe na werevu wa kuchagua kilicho bora zaidi. Ndio ukatolewa mfano kal akhdhi bil azaimi, kama kuyachukua au kuyaendea yale mambo ambayo ndiyo malengo makuu, duna rukhasi, kuliko kutumia ruhusa. Al-azaimi warukhasi ni kama mfano sisi tumeambiwa tusali sala tano na kila sala ina rakaa zake. Kwa hiyo tumefaradhishiwa sala tano. Hizi sala tano ndo zinakuwa azaimul umur. Rukhasi, ruhusa kwenye sala ni pale tulipoambiwa ukiwa msafiri unaweza kupunguza. Sasa ukipunguza umechukua ruksa ya Allah, huna kosa. Lakini ukiiswali kamili ni bora zaidi kuliko kutumia ruksa. Sasa wao waliambiwa wawe makini mpaka kwenye mambo haya kujua lipi kwangu litakuwa na fadhila zaidi kuliko jengine au jengine. Wala afu, kusamehe mahala ambapo unaruhusika ulipize. Kusamehe afdal, ni bora zaidi min alqisasi, kuliko kudai palipizwe kisasi. Kanipiga na yeye apigwe, atapigwa, kesi yenu imeisha. Lakini kama utakuwa ni mwerevu sana, unajua huyu kanipiga, nimemsamehe. Sio kusema sijamsamehe tutalipana kwa Mungu. Hapana, nimemsamehe. Wewe ukisamehe, kusamehe ni tabia au ni sifa katika sifa za Allah. Anawapenda Allah wenye kusamehe kwa sababu yeye ndo mwenye tabia ya kusamehe. Kwa hiyo ukisamehe baada ya kudhulumiwa, wewe utakuwa umewekeza, umefanya jambo afdal kuliko ungelidai kisasi. Mfano mwingine, wasabru afdal, kuvumilia ni bora zaidi minal intisari, kuliko kujitetea. Kuvumilia ni bora zaidi kuliko kujitetea, kama qala taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala man sabara wa ghafara, wallahi yule anayesubiri na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, haya ni katika yale maazimio makuu, katika mambo ya kuazimiwa. Umesubiri kwenye shida iliyokukuta halafu ukasamehe. Umesubiri kwa shida iliyokukuta, wakati shida inaendelea ulikuwa na subira. Kusubiri kwenye shida maana yake usije ukakufuru. Ile shida isikupelekee kukufuru, kuchukua mipaka au kuchukua hatua sizo. Ukabaki kwenye dini yako, ukawa unategemea kwa Mola wako jambo. Umesubiri, hujachupa mipaka, hujakufuru, hujashirikisha. Halafu waghafara, akasamehe. Alikuwa ana haki ya kushtaki, kulalamika, kufungua kesi, kufanyaje, akasema nimesamehe. Inna dhalika la min azmi al-umur, Allah anasema haya ni katika mambo ya kuazimiwa, iko kwenye Suratu Shura. Kwa hiyo haya ni miongozo iliyomo kwenye kitabu chao cha Taurati, na wameambiwa waisome, halafu wawe wanaishi kwa kuifanyia kazi, wajue kupanga na kuchagua. Qala Ibn Abbas, Habrul Umma Abdullah ibn Abbas amesema, umira Musa, ameamrishwa Nabii Musa alayhi salam, an ya'khudhuha bi ashaddi mimma umira bihi qauma, yeye kama kiongozi ayatendee kazi maagizo aliyopewa vizuri zaidi kuliko ambavyo wameamrishwa watu wake kuyatendea kazi. Kana yeye ndo kudwa, yeye ndo mfano. Kwa hiyo mwongozo nimekupeni, ishini kwa kuufanyia kazi, ishini kwa mujibu wa mwongozo huu kadiri iwezekanavyo. Saurikum dara alfasiqin, lakini wale watakaohunika, watakaoukataa mwongozo wangu huu hapa duniani hawakuuthamini, nitakuonyesheni mafikio yao, nitakuonyesheni mafikio ya watu mafasik, wahuni.
Satarauna manazila alfasiqin, karibuni muda sio mrefu mtaona nafasi za watu mafasik. Watu mafasik wana mifano iliyotangulia katika aya tulizopita. Wana wa Israeli walilalamika kwa mtume wao Musa, wakamwambia udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, unatuambia tusubiri, lakini ujue tulifanyiwa maudhi kabla wewe hujatujia. Sasa wewe upo mtume wa Mungu, tunaendelea kuudhiwa vile vile. Nabii Musa akawasubirisha watu wake. Kwa hiyo wao kama watapokea maagizo waliopewa wakayatia kwenye utendaji, itakuwa ni wepesi kwao kuona matokeo yatakayowafika wale mahasimu zao Firauni na watu wake. Saurikum dara alfasiqin, yani maana yake Firaun wa qaumu. Fasiqun kwa hapa wanamaanishwa Firaun wa qaumu. Wamepelekewa mtume, wamemkataa. Wamesomewa aya za kitabu kilichoteremshwa cha wahi, wamezikataa. Wameonyeshwa miujiza mbalimbali, yote wameikataa. Kwa hiyo wao kwa Mola wao wamekuwa ni mafasiki, wamehunika. Wana wa Israeli wameambiwa wao wasiwe kama wale, walichopewa wakifanyie kazi. Allah atawaonyesha tofauti yao wao walioshika mwongozo na wale ambao mwongozo wameukataa. Saurikum dara alfasiqin, bimaana satarauna manazil alfasiqin, karibuni hivi muda sio mrefu mutaona nafasi watakazokaa hawa mafasik, Firaun wa Firaun watu wake. Kaifa akfarat minhum wadumiru lifisqihim litatabiru, mutaona vipi hawa mahasimu zenu Firauni na watu wake watakavyoshughulikiwa na watakavyoangamizwa kwa sababu ya ule ufasiki wao. Miujiza hawakuitaka, kitabu hawakukikubali, mtume wamemkataa. Kwa hiyo nyinyi mliyemkubali mtume, mliona miujiza mkaikubali, aya za kitabu mnazifanyia kazi, mtaona tofauti yenu na hawa waliopinga. Litatabiru, ili mpate mazingatio. Fala takunu mithlahum, nyinyi mlioletewa mtume mkamkubali, mkapewa kitabu mkakikubali, mmeonyeshwa miujiza mkaikubali, msiwe kama hawa. Lazima pawepo tofauti kati ya mtu mwenye dini na asiyekuwa na dini. Fa inna ru'yataha wa hiya khaliya an ahliha mujibatun lil'itibari walinzijari, kuliona jambo lililomfika mtu kando mwingine, sio kama wewe, halikuhusu wewe. Unapoona jambo kwa mwingine unapata mazingatio na unakatazika. Mwenzangu kaambiwa jambo kakataa, kapewa adabu. Ina maana na mimi nikiambiwa jambo nikalikataa nitapewa adabu. Unasoma kutokana na yanayojiri kwa wengine, kama wanavyosema Waingereza, we learn through experience. Mara nyingi tunajifunza kwenye uzoefu. Kwa hiyo na nyinyi angalieni kitakachowakuta hawa, na nyinyi mjifunze, mtakuwa na tahadhari kisije kikawakuta na nyinyi kama kilivyowakuta wao. Na nyinyi kwa sababu ya haya mliyowajibishiwa, kuna kitu kinaweza kikatendeka. Kama mmeletewa ujumbe, mnapaswa muufahamu na mufanyie kazi. Mkiamrishwa amri, mnapaswa mtekeleze. Mkikatazwa jambo, mnatakiwa mukatazike, ndo maana yake. Sasa ikiwa katika nyinyi miongoni mwenu watatokea watu watakaoyafanya kama walioyafanya wale, hawawezi kusalimika kufikwa na yale ambayo wale yaliwafika. Saasrifu an ayatia, aya nimekuleteni munufaike nazo, lakini hawatozielewa aya zangu, nitawaepusha nazo aya zangu. Alladhina yatakabbaruna fil ardi, wale watakaokuwa na kibri katika ardhi. Imekuja amri, kasomewa mtu hiyo amri, au na mwenyewe anaisoma hiyo amri, anajua inatoka kwa Rabbul Izza. Kwa kibri chake akasema, hii mimi sikubali, sitekelezi, na itupilia mbali. Hicho ni kibri. Limekuja katazo, ukasomewa hilo katazo, au wakati mwingine we mwenyewe unakisoma kitabu unalikuta hilo katazo, unalisoma mwenyewe, alafu unasema kwani lina ubaya gani hili jambo, mimi nitafanya, ukalifanya. Hicho ni kibri. Kufanya jambo ulilokatazwa na unajua ni kibri. Sasa hii ni angalizo kwao wao watu wa Musa. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitawaondolea ufahamu wa kuzifahamu aya zangu wale wanaofanya kibri katika ardhi ya Allah hii bila ya haki. Yani hawakustahiki wawe na kibri, lakini wanaleta kibri. Maana yake saamnau almutakabbirina an fahmi ayati, miongoni mwenu watu wenye kibri nitawazuia kuzifahamu aya zangu. Watazisoma hawazifahamu, watasomewa hawatozifahamu. Sio kwamba wanadhulumiwa, hapana. Element ya kutokufahamu kwao ni ile dharau yao wao wenyewe. Kile kitu kwao sio kipaumbele, kwa sababu huwezi kunufaika na kitu usichokijali. Hutaki kuzingatia aya za kitabu ulichopewa. Ukisomewa hufahamu, hata ukisoma mwenyewe hufahamu, kwa sababu ule ufahamu una mahusiano na vitu vingine ambavyo wewe umevitoa katika nafsi yako. Kama mara nyingi tunasema, unapochukua remote ukawasha TV yako, ukatafuta channel, ukabadilisha hichi, kutoka kwenye remote kwenda kwenye TV kuna vitu wewe huvioni, lakini vinatoka huku vinaenda kule na vinafanya kazi. Sasa na aya nayo ikisomwa au ukiisoma mwenyewe, pana mahusiano na mafungamano ya vitu vya siri kati ya kitu ulichokisikia kwa sikio lako au ulizingatia kwa moyo wako wakati umesoma mwenyewe. Kama uhusiano wa kusoma kwako na hicho kitu ambacho kinapokea hakuna, hauko hai, huwezi kufahamu. Kwa hiyo utasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho ufahamu kitu. Utasomewa hiyo Qur'ani, utafsiriwe, uelewi bado, kwa sababu connection hamna kati ya unayosikia, unayoyaona au unayoyasema mwenyewe na vile vyombo muhimu built-in sensors ambazo huwa ndo zinaamiliana na hivyo vitu, hukuviweka haviko active. Kwa hiyo watu watakaopuuza aya zangu kwa kibri tu, na waepushia ufahamu wa kuzielewa hizo aya. Ndo wale walioambiwa lahum qulubu la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha, wana nyoyo lakini hazizingatii chochote katika kheri, wana macho lakini hayaoni chochote katika alama za kimaumbile za kuwaelekeza kwenye kheri, wana masikio lakini hayasikilizi chochote katika vitu vya kheri. Yanasikia zaidi music kuliko yanavyosikia aya zikisomwa na maana yake. Na wakati mwingine inakuwa hizo aya ziko kwenye lugha yake mwenyewe mtu msomaji, aya za Kiarabu na yeye Mwarabu, aya za lugha ya Kiyahudi na yeye Myahudi, lakini bado akawa haelewi aya zimesema nini. Ni kwa sababu kama hizo.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.